Salimu Salimu.
Katoza kishundu.
Salimu Salimu.
Katoza kishundu.
Salimu hai Salimu.
Katoza kishundu.
Rudi katika hali yako ya kawaida we.
Madogo. Madogo, hamtaki kuitika eh. Madogo. Sisi sio madogo mwanangu. Nyie madogo tu kwangu.
Shemtoi, hebu tuliza akili yako vizuri. Sie si madogo. Mie hapa mzee Zumbe, babayo mlezi niliyekulea toka utotoni, na huyu hapa ni Bimlole mama yako mzazi. Hakuna dogo hapa.
Hakuna dogo hapa mwanangu. Unaotuona hapa mbele yako ni Bimlole mama yako mzazi pamoja na mzee Zumbe. Si watu wabaya, tumekusaidia kwenye matatizo makubwa ambayo yalikusibu. Pole sana. Na pia vuta pumzi yako taratibu, usichanganikiwe. Haya shega. Toba, mbona unatushula tena? Si mmesema nivute pumzi. Sasa mwanangu Shemtoi, nimekwambia uvute pumzi, sio kutoa pumzi. Hapo sasa unavuta au unatoa? Any type. We Shemtoi, nishavurugwa mimi sielewi na sijui tu nilikuwa wapi, maana hivi vitu nimevimishi kishenzi. Kuleni chuma hiyo. Acha ujinga mwanangu.
Hebu acha ujinga wewe.
Sasa mnavyonijonga hivyo ndo mnanipandisha vibe zaidi. Hapa ni mwendo wa kinyeshi tu 24 hours. Kuleni chuma hicho. Shemtoi, usifanye hivyo mwanangu, hapa ni nyumbani kwenu. Msinipangie lifestyle. Sasa si tumekukosea nini jamani? Tena sie tumekusaidia kutoka kwenye mikono ya watu mabaharia wabaya kabisa kupitiliza, wakina mjomba Nchumali. Tumekusaidia wewe, ulikuwa kibwengo. Bwana, hapa kinyeshi 24 hours. Sasa 24 hours jamani.
Usikasirike Bimlole, atakuwa sawa tu. Nadhani ile akili ya ukibwengo bado inamwendesha kichwani. Kwa hiyo akili zikikaa sawa basi atajielewa.
Mimi najielewa, kuleni chuma hicho.
Sasa wewe unajielewa, unafanya ukatili wa namna hiyo. Hapa si nyumbani kwenu. Umekaa hapa miaka yote na yote, hujawahi kufanya kitendo kama hicho. Leo kwani ni upintule hapa ndani?
Anytime I wish. Ko mame hihungilalimu. We Shemtoi wewe jamani. Shemtoi, kuna ishu gani? Hapa ni kwa mzee Zumbe nyumbani kwenu. Choo unakijua kilipo. Kwa nini usiende kupintula chooni? Unatupintulia hapa sebleni jamani wewe. Msinipangie location. Sehemu yoyote ile mimi nachapa nya tu. Hakuna mtu akunipangia hapa. Nachapa nya hapa hapa. Shemtoi jamani. We kitambo sijachapa kitope.
Sasa alivyokuwa kibwengo huyu alikuwa anamlisha nini? Maana hiyo harufu nayoisikia hapa, njegele si njegele, mbaazi si mbaazi, sijui ni vyakula gani hivi.
Hamjaridhika niongeze vitu.
Shemtoi, inatosha bwana we.
Naongeza.
We kula nyoko inatosha. Bimlole, tumefanya makosa makubwa kumrudisha huyu bwana katika hali ya kawaida mchana kweupe. Huyu wa kumrudisha usiku wa manane. Sasa hii nyumba leo si itakuwa nyumba ya kinyesi. Huyu tungemrudisha usiku wa manane huyu.
We mzee Zumbe usiongee hivyo. Usiku wa manane, usiku wa manane kwa kweli nisingeweza kuvumilia kumuona mwanangu akiwa katika hali ya kibwengo hadi usiku wa manane. Nisingeweza.
Hali ya hewa yachafuliwa hivyo.
Acha apinchule tu. Hapa kinyeshi 24 hours. Mbona kaondoka tena? We Shemtoi wamemchukua.
Kangarubeta na Omali. Nani kamchukua tena?
Atakuwa mjomba Nchumali huyu.
Hapana, hajachukuliwa, nimekumbuka. Nilimtia nguvu za kichawi huyu bwana mdogo.
Jamani, sasa itakuwaje Zumbe?
Sasa hapo ndo tumekosea. Ingebidi nimtoe zile nguvu.
Tumtafute sasa jamani.
Tutaenda kumpatia wapi tena huyu? Jamani, jamani. Yeah, hilo posa. Karunda ni support sasa.
Sawa baba, niko pamoja na wewe na kusapoti. Twende kazi.
Jamani, hiya, hilo posa.
Hia, hia, ilo posa.
Mizimu, mizimu, hiya, hilo posa.
Hia, hia, ilo posa.
Vipi jamani mizimu, hatujawaelewa. Ina maana ngoja nicheke kwanza kwa uchungu. Kwa nini mizimu mmeikubali posa ya mzee Zumbe? Kwani kuna shida?
Msijibu udoko, jibuni kitu kimoja tuwaelewe. Kama mmetusaliti tujue kitu kimoja. Kwa nini mmeikubali posa ya mzee Zumbe hali ya kuwa mnajua kabisa kwamba ni udhalilishaji wa kijinsia?
Hatujakubali, ila tu yule bwana ana nguvu kubwa kuliko nyinyi. Halo, aisee, kweli hiki kivumbi na jasho. Kondo, kondo jamani nywe. Yote tena ni kwa mizimu ya mjomba Nchumali kweli haina nguvu za kupambana na bwana yule. Nilijua tu kwa nini mizimu ikubali kiurahisi posa ya bwana Zumbe.
Lile bwambwalu kutoka visiwa vya Ngazija ni baya kupitiliza.
Sasa mizimu itakuwaje kama yule bwana atarudi tena hapa Kilingeni kuja kuchukua mbonyeto zake? Kwa sababu kama posa imepokelewa, maana yake ni kwamba muda wowote ule anaweza kuja hapa kuchukua mbonyeto zake. Itakuwaje?
Ndo mjipange sasa, la sivyo mnaolewa nyie.
Oh, kondo ino kondo nywe. Kondo, tujipange mwanangu Karunde, tujipange, la sivyo lile jina la Nicole naona kabisa linanijia. Jina la Nicole linanijia. Hapa ni kujipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba hatukubali utawala wa bwana kutoka visiwa vya Ngazija. Hatukubali hata kidogo.
Sawa baba, mimi niko na wewe kishundu kwa kishundu kuhakikisha kwamba bwana Zumbe anakaa na kutulia. Lazima tutafute kucha za kibwengo tuziteketeze kwa moto.
Asa kulia moto kushoto cheche we.
Nanga nsafiri ntanga.
Kulia moto kushoto cheche we.
Nanga nsafiri ntanga. Samahani kidogo dada, wewe ndo Dr. Martha kipenzi cha Sam au nakufananisha? Ndiyo mimi. Hey, wewe umejuaje? Kwanza wewe ni nani? Mimi naitwa Afande Mwantumu, ndiye niliyempokea Dr. Sam wakati analetwa hapa gerezani. Hakika Sam anakupenda sana wewe binti, anakupenda kupitiliza, hauishi mdomoni kwake, kila wakati anakutaja. Mimi hapa Dr. Martha, au umenifananisha? Sam huyu huyu, Sam cheupe, handsome boy ninayemtaka kila siku ananisumbua, ndo nasema ananipenda. Wewe si ndo Dr. Martha? Ndiyo mimi. Basi kama ndio wewe, Samu anakupenda wewe dada, anakupenda kupitiliza. Kuna siku aliniambia kwamba hakuna mwanamke mwingine anayemwaza akilini mwake zaidi yako, yaani ni wewe tu peke yako. Hasa mimi nikatamani kukujua, nikasema huyu Dr. Martha ni nani? Kumbe ni wewe. Ni mimi shoga yangu. Sasa ngoja nikupe siri moja, nikupe siri moja ambayo imenifanya mimi nikaamini kabisa kwamba Sam hana mwanamke mwingine anayemwaza zaidi yako. Aliniambia hivi kwamba akitoka tu gerezani, akimaliza tu adhabu yake ya kifungo, akitoka moja kwa moja nyumbani kwenu kwenda kutoa posa na mahali. Hii wewe ni kweli au unanidanganya? Mimi sinaga tabia za uongo dada, huo ni ukweli mtupu. Sam kasema akitoka tu gerezani, kituo cha kwanza nyumbani kwenu. Sasa kazi ni kwako, kama una uwezo wa kumsaidia Sam atoke gerezani kabla ya kumaliza kifungo itakuwa vizuri sana. Kama ndio hivyo afande, Sam anaweza kutoka hata kesho, kwa sababu Sam hii kesi kasingiziwa, hajambaka kweli yule bibi. Hii kesi ni ya kusingiziwa, na faili ambalo linaonyesha ukweli wa mambo yalivyo mimi ninalo. Sasa unasubiri nini we dada? Nipatie hilo faili nikusaidie kuendesha hiyo kesi, tumalize, Samu atoke uolewe. Nalileta leo leo hii afande.
Bwana we Kitundu, sijui Kitundu, Kitundule. Sasa bwana, sisi tumefanya uchunguzi hizi siku mbili, tukagundua bwana hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuweka singeli kwenye kompyuta za gereza zaidi yako. Huna uamapiano wowote we. Afande, mimi huwa sikatagi kesi kwa kweli. Huwa sikatagi kesi, lakini ninachokikataa hapo ni singeli. Yaani ishu ya kusema kwamba mimi nimeweka singeli kwenye kompyuta sio kweli. Mimi na singeli wapi na wapi? Yaani bora hata mngesema kwamba mna piano moja. Hamna hata piano moja huko. Eti we afande?
Yes mkuu.
Kwenye ile kompyuta mlikuwa hamna mapiano hata moja?
Hamna bwana.
Hamna mapiano hata moja, lakini actually hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya upuuzi wa namna hiyo zaidi yako. Wewe ndiye uliyeweka singeli kwenye kompyuta za gereza. Sasa kwa kufanya upuuzi wa namna hiyo tunakupa adhabu kali. Afande?
Yes mkuu.
Huyu bado miezi mingapi atoke hapa gerezani?
I think ni miwili mkuu.
Miezi miwili. Sasa tunakuongeza mwaka mwingine. Mkuu, mnanionea bwana. Tunakuonea wapi? Hakuna mtu mwingine anayeweza kutia singeli kwenye kompyuta za gereza zaidi yako.
Mimi hapa ndo nimetia singeli kwenye kompyuta za gereza.
Wewe nani?
Kijikinyeshi hapa.
Ah, kunyangishi.